Al Kheri Online TV.
Mwenyezi Mungu atujalie nasi katika hao. Kwa na mimi niseme tu, masikio yetu yashasikia sana, sasa macho yana hamu ya kuona. Tushasikia sana hapa. Mimi nina hakika wote nyie mashehe mkikabidhiwa hii, kila anayekuja anakuja na mambo yake. Misaafu wenyewe inawaogopa hizo aya, hizo sura 114 nyie mnazo mara nyingi kutokana na mawaidha mnaoyajua. Sasa masikio yashasikia sana, yamezoea kusikia. Sasa tuhakikishe na macho nayo yaone sana. Nianze kuwapongeza ala rasi na shekhe wetu Shekhe Maulid kwa haya mnayoyafanya, kwamba maulidi haya mmesema ni mara ya ngapi? Ya sita, na kila maulidi yanakuja na ripoti na mradi mwingine. Mwenyezi Mungu awabariki. Na hilo ndio lengo la haya maulidi, niwaambie. Na hata msikie kwamba watu wanayapinga maulidi kwa sababu ya lengo hilo. Ni fikra iliyoletwa na watu wasiokuwa sisi baada ya kuona kazi na faida na natija ya mikusanyiko inayoitwa maulidi, wakaanza kuyatafutia majina, ikiwemo hilo jina maarufu la bid'a. Lakini maana yake wao walitishwa na maulidi. Soma uone yalipoanza maulidi, ilikuwa kila yanapoanza kwanza huanza maulidi, ndio uja msikiti, uja madrasa. Haukuanza msikiti yakaja maulidi, haikuanza madrasa yakaja maulidi, huanza maulidi, watu wakakusanyika kama hivi. Wakimaliza tu kesho wanajenga msikiti, wakimaliza tu kesho wanajenga madrasa. Wakiinuka wasiokuwa na kazi wamepata. Ilikuwa kama hivi, wakikaa maulidini hapa wanafanya mambo yao yakiwemo makaswida, Qur'ani, nyaadhi, mpunga. Maana upo ule kule. Wakishapiga mpunga, ikishapiga ile Allahumma ya basital yadaini bil atiya, shekhe, ile ilikuwa ina hiti, inakusanya kila kitu. Umeona hivyo anza Allahumma ya basital yadaini, maana yake si tunajua, ewe Mwenyezi Mungu wa haki, ewe ambaye ni mwenye kunyoosha mikono yako kwa kutoa. Wanamuomba Mwenyezi Mungu bwana. Kisha inaanza tawassul, alafu wanaomba. Basi wakiinuka mtaani aliposomwa maulidi, asokuwa na kazi kesho anapata, asokuwa na mke kesho anapata mke mwema, asokuwa na watoto Mwenyezi Mungu humpa watoto wema, asokuwa na mipango na michongo ya maisha Mwenyezi Mungu anampatia. Ndio hiyo sababu ya maulidi. Ningependa kwa haya alionishushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi mimi leo maulidi haya Sheikh Kidebe nimekamilisha miezi 5 kamili tangu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali kuniambia mimi ni kaimu Sheikh mkoa. Leo miezi 5 kamili. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ndani ya miezi 5 leo nakuja hapa na yasema maneno haya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ikiwa tutaendelea kukaa na nafasi hizi, nitaomba ndugu zanguni tushirikiane kuyarudisha maulidi katika nafasi yake hiyo. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Tunaweza. Niko nateta hapa na ndugu yangu Sheikh Abdallah El Hadharmi. Tutafanya haya, tutayaongeza katika, na nimeongea na profesa. Tutayalazimisha kila wilaya iwe na maulidi ya wilaya. Sheikh Zailai, katika slogani ile ile ya Mtume Muhammad, Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Hadithu sahih, imepokea moja kwa moja mubashara Abdullah bin Umar, lakini katika walioipokea hata Albani yumo. Yumo. Wala ipingi hadithi. Sasa anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu katika watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Manufaa yako namna nyingi. Sio lazima uwape pesa tuna chakula, hata kuwapa fikra kama hizi. Mimi nitayapigania haya maulidi pamoja na nyinyi, tuseme ni insha Allah. Lakini sio maulidi tuje kusoma kaswida tu kisha hapo tumeondoka baada ya kupiga mpunga. La, maulidi yale ambayo maulidi yakitoka kama hivi wilaya, umeona hapa shekhe wetu amesema kuweka nini alama, ndio. Na mimi bwana nina milioni 1 yangu. Kesho bwana uje kuchukua ofisini. Sio wale mashehe wa mkoa wa kuchukua, mie wa kutoa. Utakutana na katibu mwenzio Sheikh Abdallah kesho. Abdallah Rugome nimekuona, mwamshe. Takupa milioni 1 yangu, lakini nitaijia huko huko kuitizama. Sheikh Kidebe, hatutoelewana. Hakuna tena yale masala kupiga kelele na kulia, mna. Nitakuja nione. Nilikuja siku ile nikasema mimi nakuja kumsaidia mufti hii nyimbo hii kaswida hii ambayo inaimbwa kwa Hijazi au Swabah. Nilisema maneno yale siku ile. Hiyo jitambue, badilika, wacha. Hii ni kaswida nimeona mufti kaianzisha mwenyewe, anaitikia mwenyewe na nakama yake Swabah au Hijazi. Unajua nakama hizo maana yake nini? Huzuni. Mimi nataka tuimbe kaswida hii kwa rasti. Rasti ndiyo nakama ya harusi. Umeelewa? Hata adhana, ukisikia adhana ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue kuna mtu kafa. Kafa. Sawa? Lakini ukisikia mtu katimka Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujue huko kuna wale Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaionaje? Ndio naitaka mimi. Hii nagma, jitambue, badilika, acha mazoea, tuimbe kwa rasti, sio kwa swaba na Hijazi. Umeona mambo? Asante. Asante. Sallallahu. Tushasema sana. Tushasema na sio kusema tu, na tushasemwa sana. Yote mawili. Tushasema sana na tushasemwa. Mpaka lini? Tutahakikisha mimi pamoja na nyie. Kwa hiyo hiyo 1000 1000, mimi ninao uzoefu huo. Nimejenga madrasa pale thamani yake karibu bilioni 1 kasoro kidogo, kwa 500 500 200, na wote mnakuja Tadhamuni mnaona. Na waliochangia jambo lile ni wauza mifagio, wa machinga, wauza mikaa, au hawa. Lakini tumefika pahala kama alivyowatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlu sufa, madarueshi tu. Matajiri walikuwa wachache, ni wawili tu, Uthman bin Affan na Saidna Abdurrahman bin Auf. Wale ndio walikuwa na hela. Waliobaki wote kapuku, pangu pakavu tia mchuzi. Walikuwa wanaitwa wale apeche ya lolo masempete, maana hawana kitu. Lakini Abdurrahman ibn Auf yule alikuwa na pesa, na Saidna Uthman ibn alikuwa na pesa. Lakini Abu Huraira mpaka kafa hana kitu. Wewe angalia hata katika vile vita vya Muawiya na Saidna Ali, tumeelewana eh? Mjanja alikuwa. Wale watu walikuwa vita, lakini yeye kula alikuwa anakula kwa Muawiya, darasa na swala anaswali kwa Ali. Akaambia bwana, mbona hatukuelewi?
Huku huku. Akasema mimi kote siko na kote nipo. Kwa nini? Anasema taamu Muawiya adisamu, taamu Muawiya, chakula cha Muawiya kitamu, wa salatu Ali atamu, na swala ya Ali imetimia. Huku mimi nafuata swala kamilifu, kule nafuata misosi. Mmenielewa vizuri? Si vitabu vipo? Kwa hiyo tusikate tamaa. Ndugu yenu nimekuja, nitakubali ushauri wenu, mipango yenu. Hii daa hii ndio Tanzania brother, Dar es Salaam hapa. Ndio maana kila unayemuona akiwa msomi tajiri lazima aje kubarizi hapa. Nataka tuione BAKWATA ya Dar es Salaam tofauti na BAKWATA ya popote, watu waje kujifundisha kwetu. Hebu semeni inshallah tunaweza kupitia haya ya Maulidi. Serikali hii ina vitu vingi ikiwemo mwenge. Ndio maana unaona mwenge upige vita utakavyoweza, hawa watu kukuelewa, kwa sababu unaitwa mwenge wa uhuru, lakini ndani yake kuna miradi ya, ndio Maulidi kazi yake hiyo hiyo. Mwenye akili akipita hapa akaangalia saa yake, sasa hivi saa 5:30, wale wako pale wamekaa chini kwenye mavumbi. Mwenye akili anaanza kujiuliza, hivi wale wakiinuka pale, what the impact, kuna nini? Na ndio maana katika baadhi ya nchi huruhusiwi kukusanyika hivyo ovyo ovyo bila kibali wakati mwingine, kwa sababu wanajua uweza ukitoka pale wewe kuna mambo makubwa. Tumeelewana? Maulidi yetu yarudi kule kule. Tukiinuka hapa tunafanya mambo yetu sisi wenyewe. Tuna haja ya mashule, tuna haja ya mahospitali. Tunaweza. Leo kuna mtu mmoja akanipigia simu, kuna neno lilolisema jana msikitini pale Kichangani. Kuna mtu alinijia akaniambia, Walide, tafutie ardhi mimi kubwa ninunue, kwa sababu wewe unajuana na watu wengi, una access ya kuingia huku na kule, ili nikiipata ardhi ile nitoe wakfu kiwanja cha makaburi ya kuzikania watu. Nikamwambia toka. Nimemfukuza. Hakunielewa. Na wewe usinijie hapa unataka kiwanja cha kuzikia na kutimua, kwa sababu najua akili yako ishakufa, wewe unadili na wafu. Mimi nataka udili na waliokuwa hai. Kiwanja cha shule, kiwanja cha hospitali, kiwanja cha madrasa, kiwanja cha miradi. Si mnanielewa? Ndio walidi wenu wewe. Habari ya makaburi kufa kufa, mimi nimesoma sheria Sheikh. Uislamu anakuambia mtu akifa, hata ukichukua dawa ukamdestroy ndio kishazikwa. So lazima mtoe katika shimo. Ndio soma, si huyu hapa mwanasheria. Kwa sababu nini maana ya kuzika? Ni mbili tu. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu minasibai. Ndio sababu ya kuzika. Uongo Sheikh Abdallah? Lipatikane shimo litakaloweza kustiri harufu yake, kwa sababu mwanadamu akifa anaoza, ananuka, hatutaki kusikia harufu yake. Lakini pia shimo litakalostiri asije akaliwa na wadudu, kunguru na nini na nini. Sasa si makusudio ni hayo. Ukimpiga dawa akawa amekufa akamalizika, si itakuwa imeondoka ile. Sheikh Ali huyo ndo Walidi, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Njoo na ardhi ya shule, njoo na ardhi ya hospitali, njoo na ardhi ya mradi kitega uchumi Ubungo huku. Na sisi ndio wenyewe jambo hilo tumejiachia sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.